Mtazamaji wa TN TV, binti huyu mrembo anaitwa Happiness, anafanya kazi kwenye saluni ya kiume maarufu kama barbershop, na kukutanisha naye nikihitaji kufahamu zaidi kuhusu kazi yake, hasa eneo la scrub na massage, kufuatia kuwepo kwa dhana tofauti dhidi ya mabinti hawa wanaojihusisha na kazi hii. Ongozana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo haya kufahamu mengi. Jina langu ni Arnold Kelembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni 2022 mwishoni, kwa sababu saizi na mwaka mmoja na miezi. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa sijawahi kufanya. Lakini namshukuru Mungu sehemu nilienda kufanyia mara ya kwanza ilikuwa ni sehemu ambayo aliyeniajiri alikuwa anajua. Kwa akaanza kunifundisha, akanifundisha mpaka baadaye nikajua.
Kwako binafsi unasema ilikuwa ngumu. Unafikiri kwa nini kwako mwanzoni ulipokea kwa ugumu kidogo?
Ilikuwa ni ngumu sababu ilikuwa ni kazi ambayo sijaizoea na isitoshe ni kazi ambayo sana sana hiyo kazi tunapokea sana wanaume. Ni wanaume. Kumuosha mwanaume, kumfanyia scrub, massage ilikuwa ni ngumu sababu ilikuwa inahitaji confidence. Kwamba kwanza uwe na confidence.
Kuna namna ambavyo ulikuwa unaiona kwamba mimi ni binti kwenda kufanya kazi ambayo unakutana na wanaume itakuwaje? Kuna namna ambavyo uliuliza swali kama hilo?
Of course mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu na mara ya kwanza yani nilivyosikia kwamba naenda kufanya hiyo kazi, yani hata mamangu sikumwambia kwanza kwa sababu mamangu ni kazi ambayo anaichukulia hivyo kwamba ni kazi za yani watu wanakuwa ni watu wa aina fulani hivi. Lakini yani ni kazi ya kawaida tu kama kazi nyingine ambazo watu wanafanya.
Kuna watu wanasema kwamba hii kazi ni ya wadada fulani hivi ambao pengine wanakuwa na kitu cha ziada nje ya kazi yenyewe. Hii ina uhalisia wote na hicho?
Hamna kwa kweli. Sababu hii kazi ni kazi kama kazi nyingine. Kwa macho ya nje watu wanasema hivyo na mimi mwanzo nilijua ni hivyo. Lakini baada ya kuajiriwa nikafanya ile kazi naona ni kazi ya kawaida sana. Yaani ni kazi ambayo unaweza ukajipatia kipato, ukailisha familia, ukajenga, ukasomesha, ukalipa kodi. Mfano hii kazi mimi inanisaidia sana kwa sababu ukiangalia nalipa kodi, nasaidia familia yangu, navaa vizuri, napendeza, ni kwa sababu ya hii kazi.
Hakuna kitu cha ziada ambacho nakifuata kwenye hiyo kazi tofauti na ambavyo tunakuwa tukiambiwa.
Hamna, kipo. Mfano, yani ni wewe mwenyewe jitihada zako. Umemfanyia mtu scrub vizuri. Mtu anaweza kuona kwamba hapa nimetoka nimependeza, akakupa tip. Lakini sio kwamba ile tip amekupa kwa kukutongoza wala nini, hapana, amekupa kwa kukushukuru.
Tip inamaanisha nini? Yeah, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa anaelewa tip ni wito, au mwingine anaweza kukupa tip kwa maana ya kwamba chochote cha labda fedha kadhalika.
Tip. Sasa hizo tip ni kwamba kwa mfano mimi nimemfanyia mtu scrub, kapendeza, kashine, atatoa hela mwenyewe kwa upendo wake ambayo iko nje na ile ya kazini ambayo anapaswa alipie. Hatanipa kwamba dada jamani asante.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinazungumzwa pia ni kwamba wadada wanaofanya hizi kazi sio wadada wadada tu, ni wadada kama wewe, sio? Na kwa nini imekuwa hivyo na imejengeka hivyo? Na kila ukienda kwenye saluni yoyote pengine yenye huduma hizo unakuta pia ina wadada kama wewe. Kwa nini?
Labda alitokea mtu huko nyuma akawa ni mtu wa hivyo, labda alitokea yeye ndo akajenga kwamba watu akawajengea watu wote kwamba wadada wako hivyo. Umesikia, wadada wote wako hivyo, lakini kazi haiko kama watu wanavyofikiria.
Kwa hiyo na wadada wale wadada kama wadada wa kawaida wanaweza kufanya hii kazi, sio?
Hivyo unaweza ukafanya kwa sababu pale ukiangalia sio kwamba hawaajiriwi, labda kama wanajiona lakini kila mtu anaajiriwa pale. Kila mdada ambaye anaweza kuajiriwa. Ni jitihada zako wewe tu mwenyewe.
Unawezaje kuaminisha tofauti na wanavyofikiria watu ambao wanaamini wadada wanaofanya hizi shughuli basi wanakuwa na shughuli nyingine nje ya kazi ya scrub na massage?
Kwanza ni ngumu kumwaminisha mtu. Lakini pili, ni huyo mtu ambaye haamini aje kwenye hizo saluni, aje afanye kazi au aje anyoe, afanyiwe scrub ndo atakuja kuona. Lakini tatu, labda kama wakiwemo hao watu ni mmoja mmoja, sio wote. Haimaanishi kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza. Hapana, sio wote. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba waje kwenye hizo saluni wafanye scrub, wanaotaka kazi waje wapate hizo kazi.
Vipi, ni changamoto gani unakutana nazo kwenye hii kazi unaifanya kwenye salon ambayo pengine inakukwaza au pengine unaiona kama changamoto kwa sababu ni nje ya matokeo ya ajira?
Changamoto zipo kwa sababu hakuna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto zipo, lakini kwanza ukijua kitu gani unakifanya, Haitakuwa ngumu sana kwenye hizo changamoto kuziepuka. Kitu cha kwanza mtu anaweza akaja saluni kunyoa, lakini kumbe kaja kunyoa akaja na nia nyingine ya kwake. Atakuomba namba, sio kwamba kumnyima namba itakuwa sio ndio, na kumpa namba ndio kufanya wewe kuwa naye kwenye mahusiano ama kufanya yale mambo anayoyataka. Hapana. Namba utampa, lakini wewe ndio utajua kitu gani unakifanya. Umenielewa? Kwa sababu wewe ni mtu mzima, una akili zako na umekuja mule kazini una akili zako timamu kabisa. Kwa wewe mwenyewe ndio utajua kitu gani unachokifanya.
Wadada mnapambana siku hizi, hamwachi fursa. Ndio maana pengine hata na huko ambako tulikuwa hatutarajii kuwaona kwenye saluni za kiume na kwenyewe mpo eh?
Kwa kweli nafurahi sana wadada tunapopambana. Nafurahi sana wadada tunapopambana, tuache fursa kwa sababu ndo tunatafuta maisha. Ukiangalia hata kama ukiwa kwenye mahusiano, mwanaume akija ku approach au akiingia na wewe kwenye mahusiano akuta huna kazi, atajiuliza maswali, hivi unafanya kazi gani, unapendeza, unafanya nini? Kwa hiyo kuta na kazi angalau inakuwa ni rahisi sana kukusaidia hata na wewe.
Kwa hiyo hamwachi fursa nyuma, hamwachi kazi nyuma.
Of course hizo kazi ambazo ni halali hatuachi nyuma.
Nini ambacho unaweza ukamwambia binti ambaye pengine anahofia kwenda baa kufanya kazi kwa sababu ya maneno ya watu watamuona tofauti, anayehofia kwa kwenda saluni kuomba kazi akihofia atatafsiriwa tofauti na jamii? Nini ambacho unaweza kumwambia kama mtu ambaye tayari umethubutu na kuyaacha hayo maneno yapite?
Mimi namwambia haje afanye kazi. Vile wanapoongelea kazi na vile wanapofikiria kazi sivyo ilivyo. Watu wanao kama mfano watu wa, kama mimi ninayefanya saluni barber shop na watu wa bar tunafikiriwa vibaya sana. Lakini mimi nashauri afanye kazi. Afanye kazi na vile wanavyotazama hizi kazi sivyo zilivyo, kwa sababu na mimi mwanzo nilikuwa natazama hivyo. Lakini ni kazi ambayo leo inanifanya mimi nilipe kodi, mimi nakula, mimi nasaidia familia yangu, napendeza, umenielewa? Na ni kazi ambayo imenifanya nimwaminishe mama yangu kwamba ni kazi ya tofauti na vile alivyokuwa anaifikiria. Kwa mimi ninachowaomba wadhubutu kufanya kazi, wasikae tu bure. Na nyie kama TN TV muendelee kuwaelimisha vijana au jamii kwa ujumla kwamba hizi kazi vile wanapozifikiria sivyo zilivyo. Ni kazi nzuri ambazo wanaweza wakafanya, wakapata kipato. Watu wanafanya kwa ajili ya maslahi yao ya maisha, sio kwa ajili ya hivyo vitu vingine watu wanavyofikiria. Hapana. Watu wanafanya ili kusaidia familia, wapendeze, wavae, wafanyeje, vitu kama hivyo. Nawakaribisha sana, karibuni Lily's Unisex Saloon iliyopo mtaa wa Guinea, maeneo ya Shekinah Pharmacy. Tunatoa huduma ya kunyoa, kusuka, kupaka rangi, kufanya scrub, massage kwa jinsia zote, wanaume na wanawake.
Bila shaka umeweza kufahamu ukweli juu ya mabinti wanaofanya kazi hii. Kazi ya saluni kwa mabinti hawa ni kazi kama kazi nyingine. Matokeo ya kazi hiyo huwasaidia kuzihudumia familia zao. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.